Ikiwa ni mwendelezo wa habari mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea hapa hapa ndani ya Dream kwa wakati mwingine na kwa siku nyingine, bila shaka ni mzima buheri wa afya. Tayari nipo mezani kwangu na habari ambazo zinaendelea kumuhusu Patrick Aussems kama ambavyo imeendelea kusikika na hukumu yake basi itakuwa ni siku ya leo, tutapata kujua kitakachoamuliwa na uongozi wa Simba kama Patrick anaendelea au vipi. Unaambiwa kwamba uongozi wa Simba chini ya mtendaji mkuu wake Senzo Mazingisa ambaye ni raia wa nchini Afrika ya Kusini amemkazia zaidi kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems kwa kumsimamisha kazi hadi watakapomjadili, huku majukumu yake akipewa kocha mwingine. Aussems amesimamishwa kuisimamia timu hiyo aliyoipa mafanikio msimu uliopita baada ya kufikisha robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kufuatia kuondoka nchini kimya kimya bila ya kutoa taarifa kwa waajiri wake kwa muda wa siku 3, hali iliyopelekea kukumbana na panga hilo. Katika mazoezi yaliyofanyika juzi Jumanne kwenye uwanja wa Gymkhana, Simba ilikuwa chini ya kocha msaidizi Dennis Kitambi mwenye leseni B ya shirikisho la soka Ulaya UEFA, ambaye alisimamia mazoezi hayo kwa muda wa saa 3 kutoka saa 3 asubuhi hadi saa 5 na dakika 30. Kitambi ni miongoni mwa makocha wachache wazawa wenye sifa za kimataifa. Lakini Dream Online TV ambao tulikuwepo uwanjani hapo, basi tulimshuhudia Kitambi akisaidiwa na kocha wa viungo Adel Zrane na kocha wa makipa Mohamed Mwarami, ambapo alianza kwa kuwakimbiza wachezaji kweli kweli. Kitambi aliwagawa wachezaji kwa makundi matatu ambayo walikimbia katikati ya uwanja kwa spidi kubwa na ndogo kwa muda dakika 30 kabla ya kuwabadilishia mazoezi mengine ambayo yalitumia muda mwingi umiliki ama walitumia zaidi katika umiliki wa mpira. Lakini Kitambi ambaye alikuwa akisaidiwa na msaidizi wake alitumia muda mwingi katika zoezi la kufunga mabao kwa kuwatumia Meddie Kagere na Miraji Athumani Sheva ambao walikuwa wakifunga kwa mpira wa krosi ama mipira ya krosi ambayo ilikuwa ikipigwa na mawinga wa pembeni, huku katikati ama katika zoezi hilo basi kiungo Clatous Chota Chama akifunga mabao 5, wakati Kagere na Sheva wakifunga mabao 2 kila mmoja. Akizungumza na Dream Online TV, Kitambi alisema kuwa kwa sasa amekabidhiwa majukumu ya kuifundisha timu hiyo na mtendaji mkuu kwa muda wa wiki moja, wakati wakisubiri basi kukubaliana ama makubaliano na kocha Patrick Aussems ambayo au alisimamishwa kwa muda wa wiki moja, na makubaliano hayo yatafanyika siku hii ya leo na tutajua ni nini hatma ya Patrick Aussems. Nimekabidhiwa kusimamia majukumu na programu zote za timu na mtendaji mkuu kwa sababu mwalimu yeye amesimamishwa hadi pale watakapokaa chini na uongozi kumjadili. Hili ni jukumu la wiki moja kwa maelezo niliyopewa, kwa kuwa mwalimu anakutana na uongozi leo ili kujua kama ataendelea kuwepo au nini kitatokea. Kikubwa mashabiki wawe watulivu wakati uongozi unajaribu kuweka mambo sawa, alisema Dennis Kitambi ambaye kwa sasa hivi basi ameachiwa timu ipo mikononi mwake. Yeye huyu ni kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Kitambi lakini aliendelea kwa kuongeza kuwa lakini kwa upande wa wachezaji hawapo sawa kisaikolojia kutokana na hali inayoendelea sasa, ingawa naamini ni kitu cha kawaida na watakaa sawa. Ukweli ndo kama huo, hawawezi kuwa vizuri kutokana wamekwisha kumzoea mwalimu na wanaona kuna mkanganyiko wa hapa na pale.
Kwa hivyo bado hakuna utulivu mzuri ndani ya klabu ya Simba kwa kinachoendelea mpaka sasa hivi. Lakini tetesi zingine zinasema kwamba Patrick Aussems alipoondoka nchini na kusema kwamba anaelekea Ubelgiji, basi inasemekana kwamba kuna mkataba ambao alienda kusaini na inasemekana ni mkataba wa timu ya nje ya nchi ya Tanzania ambao ameenda kusaini Horoya, basi kule ambapo anachezea Makambo. Wanasema kwamba inawezekana ndipo alipoenda kusaini mkataba na hajakubaliana na uongozi. Kitu kama hicho basi kinasababishia kupeleka mambo yanayoendelea mpaka sasa hivi. Simba hawajaweka bayana kitu pekee ama kitu sahihi ambacho kinataka kumfukuzisha Patrick Aussems kwa makosa ambayo yanazungumziwa. Siamini kama ndio chachu ya kumtoa Aussems kunako kikosi hicho, kwa kuwa makosa hayo hayajatokea leo wala jana, tungepata kuona amekwisha kuondoka kitambo, lakini kutakuwa kuna kitu ambacho kiko chini ya carpet kama hicho ambacho tumekisikia, inaweza kikawa ndio sababu pekee kwamba inawezekana atakuwa amesaini mkataba na timu nyingine. Patrick Aussems ameifikisha Simba mbali sana, ameisaidia sana kunako msimu uliopita na hata mpaka sasa hivi. Kama tunavyojua Simba ndio timu ambayo inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imecheza michezo yake 10, imeshinda takribani michezo 8, imedraw mmoja na imepoteza mmoja. Kwa kweli mafanikio ni makubwa sana mpaka sasa hivi. Kwa hivyo kwa makosa ambayo yanatajwa sidhani kama ndo sababu ambazo zinamuondoa Patrick Aussems, na tutaijua sababu kuu kuachana na tetesi ambazo zinaendelea kusikika chini ya kapeti. Basi sababu kuu tutaipata kufahamu leo mara baada ya wao kumaliza kikao na kujadili nini cha kufanya. Kama watakubaliana basi ukute ni Aussems mwenyewe ndio anataka kuondoka, lakini sidhani kama uongozi wa Simba wenyewe ndio unamuondoa Patrick Aussems. Tutapata kujua mbivu na mbichi ifikapo leo, ifikapo muda ambao watakaa chini na kujadili ni nini ambacho wanaenda kukiamua mbele ya Mbelgiji Patrick Aussems, na tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi nikusihi usikae mbali na sisi kwa sababu tupo attention mara baada tu ya kikao kukamilika cha uongozi wa Simba pamoja na Patrick Aussems. Tutakuwa wa kwanza kabisa kukusogezea na kujua ni nini hatma ya Patrick Aussems, kwamba anaendelea ama anaondoka, na kama anaondoka sababu kubwa zilizomfanya aondoke ni zipi hizo ambazo zimemuondoa, kwa kuwa Simba wenyewe mambo yao hawayaweki hadharani mpaka hapo maamuzi yatakapofikia ama watakapofikia mwafaka kwa kile ambacho kinasemekana. Kwa hivyo mpaka sasa hivi majibu ya kila mmoja ni inasemekana, ilikuwa hivi, ilikuwa vile, lakini majibu hayo tutayapata leo hii hii mara baada ya uongozi wa Simba kukaa kikao chini na kujadili hilo ambalo lipo mbele yao, na baada ya hapo basi watatuletea majibu waandishi wa habari, kwa kuwa ndo kazi yetu, na sisi tutakusogezea wewe mwana Simba ambao mpaka sasa hivi naamini presha yako iko juu kwa kujua, kwa kutamani pia kujua nini hatma ya mwalimu Patrick Aussems. Wengi wanaamini Patrick ni mwalimu mzuri, hakuna ambaye anamlaumu, lakini pia tumeangalia maoni ya wadau kunako story mbalimbali ambazo tumeweza kuzitupia, na wengine wanasema kama watamuondoa Patrick Aussems kwa makosa ambayo yanasikika, basi wako radhi kujivua kuwa wana Simba. Lakini naamini uongozi hauwezi kukurupuka. Hata kama Patrick anaondoka, basi watakuwa na sababu yao kubwa ambazo wenyewe wanazijua na hawajaziweka bayana. Kwa hivyo watakapoziweka bayana, basi hata wale mashabiki ambao wanaamua kwamba waachane na kuishabikia Simba kwa sababu ya mwalimu ameondolewa, nadhani basi wanaweza wakagairisha mipango yao mara baada ya wao kujua ni nini sababu kuu iliyopelekea kuondolewa ama kuondoka kwa Patrick Aussems. Mpaka sasa hivi basi hatujui anayevunja mkataba ni nani, ni Simba wanavunja mkataba ama ni Patrick Aussems anavunja mkataba. Bado haijakuwa bayana, zote ambazo zinasogea tetesi za hapa na pale. Kwa hivyo saa chache kutoka sasa tutapata kujua ni nini hatma ya Patrick Aussems, ambapo kikao kinakaliwa na uongozi mzima ama na bodi nzima chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, lakini pia akiwepo ndani Afisa mtendaji wa klabu hiyo Bwana Senzo Mazingisa na viongozi wengine wote ambao unawafahamu kutokea ndani ya Simba Sports Club. Basi mimi nikwambie tu bodi hiyo itakaa na kuamua ni nini hatma ya kocha huyo Patrick Aussems. Tukumbuke tu Patrick Aussems ana mkataba wa mwaka mmoja kwa msimu huu hapa tangia asajiliwe mara baada ya mkataba wake kuisha hapo Agosti. Basi hapo kwenye mwezi wa 5 mkataba wake uliweza kuisha, lakini waliurenew na kumpa masharti, anatakiwa achukue ligi kuu Tanzania bara, atetee ubingwa, lakini pia aweze kuchukua Sport Pesa na makombe mengine yote ambayo yatawaniwa, Mapinduzi na kombe zote ambazo zinaendelea kuwaniwa ama zitakazowaniwa. Yalikuwa ndo makubaliano yao hayo. Sasa ndani ya mwaka mmoja huo haujamalizika, lakini ndo hivyo zimetokea figisu za hapa na pale, lakini kumbuka tu hii ni kawaida ya soka la Bongo ama soka lolote lile, lakini kwa Bongo nadhani kama imekuwa too much. Kwa hivyo kitu cha kawaida, wanasimba msipaniki, tunaamini hata kama Patrick anaondoka basi wana uwezo wa kumtafuta mwalimu mzuri zaidi ya Patrick, kwa kuwa uwezo wanao na nia wanayo ya kuweza kufanya vizuri hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hivyo wanasimba, ni wakati wa kukaa kwa kutulia na kusubiri kwamba ni nini ambacho uongozi wa Simba utapata kukiamua. Naendelea kukusihi tu usikae mbali na Dream Online TV ili kujua ni nini ambacho kitaamuliwa leo, ambapo bodi inakaa kujua ni nini wafanye. Kwa hivyo nakusihi tu endelea kukaa karibu na sisi Dream Online TV ili uweze kupata kujua ni nini hatma ya Patrick Aussems. Sports Lady Ray Kavishe, nikwambie tu nikushukuru kwa muda wako kuweza kunisikiliza mwanzo hadi tamati. Mimi nitarejea kwa ajili ya kukupa update zingine kuhusiana na sakata hili la Patrick Aussems pamoja na Simba yake. Nikusihi tu usikae mbali na sisi, uwe na wakati mwema kwako. Kwa heri. Ikiwa.